Naona.
Marefali asilimia kibao sheria za FIFA wanazifahamu, lakini siku hizi asilimia kubwa inaamua mifuko out. Mimi mpaka mtoto wangu wa mwaka mmoja na nusu anajua sheria za FIFA.
Mwaka mmoja na nusu.
Aucho kaudaka mpira.
Kaudaka.
Kaudaka kabisa, ndio umemgonga.
Za matumaini kabisa na ubingwa. Wewe ni mmoja kati yao au unaamini bado?
Hawa hawajui mpira, hawa wana roho nyepesi. Nakwambia Samesia, toka mechi na Ken Gold, Yanga ni mgongoni mwa refari.
Mgongoni mwa kwenye zile harakati zangu za kawaida za kutafuta maoni ya wadau mbalimbali wapenzi wa soka wa Tanzania. Leo niko kijiwe cha Mwembe Yanga hapa na ndugu zangu kama mlivyowazoea, niko na mzee wangu Mwaipaya hapa. Lakini kwanza heshima yako mzee wangu.
Salama kabisa, vipi hali Chagamba?
Mimi namshukuru Mungu mzima wewe.
Mzima wa afya, naona kama umetupotea sana, karibu miezi mitatu hapa.
Harakati nyingi.
Harakati zi nyingi sana kila saa. Karibu sana kwenye kijiji cha Mwembe Simba, tujadili yaliyojiri katika soka.
Ndio
Na mojawapo kabisa ambayo mjadala ambayo uko hewani mpaka kipindi hichi ni swala la marefali.
ili swala la marefali.
Ni janga la kitaifa na ni aibu kubwa ambayo inaenda kutokea 2027.
Mbile ndio.
2027. Ni janga kubwa linaenda kutokea 2027 kwa sababu tunaandaa AFCON katika ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Na kama tutakuwa na marefali hawa hawa ambao hawajitambui, itakuwa ni shida zaidi katika nchi ya Tanzania.
Kwa nini lazima kwamba AFCON ikija hapa marefali watakaochezesha ni wa hapa?
Ndio maana nimesema ni aibu, hauwezi ukawa unamkaribisha mgeni afu wakati wewe mwenyewe tena uko nje ya yale mashindano. Yaani ni kitu kizuri zaidi kuwe vipi? Tunaandaa mashindano ya AFCON nani 2027, basi walau marefali hata 10 tuwe nao katika nani kwenye kuchezesha hizi mechi. Sasa tuchukulie mfano na kuuliza mwenye Chagamba. Tumeshaandaa mashindano hapa, alafu marefali hatupate hata mmoja hapo. Hii inatafsiri nini katika soka letu la Tanzania?
Kwani makosa hasa ya marefali ambayo unayafahamu ni yapi ambayo unayaona?
Marefali asilimia kibao sheria za FIFA wanazifahamu, lakini siku hizi asilimia kubwa inaamua mifuko.
Inaamua mifuko.
Yani mifuko ndio inaamua matokeo.
Ukimaanisha nini?
Mifuko inaamua matokeo. Ina maana kwamba kuna marefali wanakuja na maamuzi yao kutoka majumbani kwamba timu fulani lazima ishinde.
Yaani anatoka nayo nyumbani hiyo
Hajapiga ua, chezeni mpira, muwekeze mlivyowekeza, lakini mimi naenda kuondoeni, mimi naenda kuondoeni katika mchezo. Yani refari anaamua yeye, sio mpira.
mwenyewe.
Na ndio maana nazungumza vipi, kuna mpira tunacheza hapa mpira, wachezaji wanacheza mpira hapa, lakini refari anatakiwa asimamie sheria zile, sio na yeye acheze mpira. Lakini marefari wa kibongo, marefari wanakuja na maamuzi kabisa kama fulani kesho lazima ashinde,
Kwa hawachezeshi mpira, wanacheza mpira na wao.
wanacheza mpira na wenyewe.
Wewe.
Sasa ni makosa makubwa zaidi. Nakupa mfano mdogo tu.
Ndio.
Tumeangalia mechi ya wote kwa pamoja, tumeangalia mechi ya Yanga na African Sports, nani Yanga na Coastal Union.
Ndio juzi
Juzi kuna makosa ambayo yako dhahiri kabisa, unamuona kabisa linesman wa upande huu ambaye Baleke, unamuona Baleke yuko offside kabisa. Lakini hata Azam mwenyewe hajachora mstari kama kawaida wanavyochoraga mistari. Ukicheza mechi na Simba wanachora sana mistari. Unamwona Baleke yuko offside kabisa. Ameusubiri mpira, mpira umehama, umerudi, bado yuko offside. Bado likafungwa goli, likakubalika kama ni goli. Imekuja kuna mpira mmoja ulipigwa na wachezaji wa Coastal Union, ukamkuta Aucho kaudaka mpira.
kaudaka.
Kaudaka kabisa, ndio umemgonga hapa, unaondoka. Wachezaji wa Coastal Union wananyosha mikono, inashindikana hapa kwa refa kutoa maamuzi. Dakika za mwisho Mabadi yule Mabadi mshambuliaji kapigwa mpira ule ule, kautuza kwenye paja, mwamuzi anasema kashika. Sasa tunapeleka wapi soka la Tanzania?
Labda ni akuona matukio ya haraka haraka labda.
Yaani kuwa na matukio haraka haraka, kwa sababu mimi ninachojua wachezaji, yani marefali lazima uende na move za mpira. Kama huna move, yani huna movement za mpira, hufai kuwa refali hata siku moja. Na ndio maana kuna kozi wanafanyisha kozi. Kozi ni kukimbia uwanja mzima. Ina maana nenda kwenye hatua, kila hatua. Lazima nenda kumsaidia yani refali, lakini inashindikana vitu kama vile.
Kwani nikuulize, ni kwamba kwenye haya makosa waamuzi, kwa sababu shabiki wa Simba, si ndio? Wewe msimu mmoja kutana nalo la kwako akakuminya labda au akakupendelea.
La kwangu mimi, yani la kwangu mimi umeelewa, ndio maana nimezungumzia yani ukubwa, yani waamuzi wawe yani hali kwa ujumla watu, yani tuangalie yale makosa, umeelewa?
Kwangu mimi nimekutana katika mechi na Yanga na Simba kipindi cha pili ambacho Abdulrazak Hamza itakiwa apate kadi nyekundu. Na hilo nilizungumzia kwenye media kubwa, tena media ya serikali.
Ndio.
Nilizungumzia nisema vipi? Dabi ya Kariakoo ile, dabi ya Kariakoo Ramadhani Kayoko, kwanza nilizungumza kabla hata ya mechi, nisema vipi Kayoko hafai kuchezesha mpira wa aina yote.
Hiyo kabla ya mechi hiyo.
Kabla ya mechi nilitoa makosa zaidi ya 30 ya Kayoko ambaye hafai kuchezesha mashindano aina yote katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Nikataja mojawapo kwamba yeye Kayoko kwanza anapoteza muda yeye mwenyewe kwanza. Jambo la kwanza akiwa kama uwanjani anapoteza muda, haulindi muda.
Kivipi?
Yeye ana kaida kuongea na wachezaji, yani ndani kama dakika 5 anaongea na wachezaji, wakati refa yeye anatakiwa na mchezaji aidha umemuonya, unaenda katika matukio ya mpira, aidha umempa adhabu, lakini yeye anaweza kumsimamisha mchezaji wewe hivi akazungumza naye zaidi ya masaa, yani dakika 10 anachukua yeye. Nikamwambia huyu mwamuzi hatufai katika ligi yetu.
Ndio.
Nikaja kumwangalia, je, kajirekebisha yale makosa mechi na dabi? Nikaona ana makosa, sio tena ana makosa, yani ana makusudi. Unajua kuna makosa na kuna makusudi.
Ndio.
Kayoko alikuwa na makusudi.
Yepi?
Kusudi la kwanza kwanza kuto, yani adhabu, yani penalty ya kwanza kabisa Kibu Dennis ndani ya goli la Yanga.
Ndani ya boksi.
Itakiwa penalty, hajatoa penalty wala hajatoa adhabu aina yote, si goal kick hajatoa, yani kapiga tu filimbi basi watu wanaanza mpira. Haijulikani goal kick, haijulikani nini. Haijulikani offside, haijulikani chochote ba. Na vile vile nikasema vipi kama mwamuzi ukuwa mkali unazingatia sheria 17 za FIFA, kama Kibu Dennis umeshamgundua, kama umemgundua Kibu Dennis amekudanganya, lazima umwadhibu kwa kadi.
Yaani kama haikuwa penalty basi yule amekudanganya umpe kadi.
Muadhibu kwa kadi. Wewe hujampa kadi. Imekuja ya pili ya Mudathiri Yahya. Kibu Dennis hivyo hivyo ndani ya 18 hajatoa maamuzi, haijulikani goal kick, haijulikani chochote kile, hajampa tena kadi. Nikasema kosa la pili ile pale, kwa sababu Kibu Dennis kwa mujibu wa sheria mechi ya Simba na Yanga atakuwa apate kadi nyekundu, sikamdanganya mwamuzi, hujatoa vile, umeelewa? Haya, linaenda kufunga goli, umesema sio goli. Faulo ile pale nani Agustino Gojefa kaunyosha, yani lengo la Agustino Gojefa sio kucheza faulo, kaupeleka mguu, kauchukua mpira, kauweka gambani, anataka kupiga kazu nani? Anataka kupiga kazu Chama, Chama kanyosha daluga. Akasimamisha mpira, baada ya kufanya faulo ile ya Chama akarudisha ile ya mwanzo kama eti hilo Gojefa kafanya hivi mguu, lakini lengo alikuwa nao mpira. Na ukiangalia yani urejee ule mpira utakuta Ogojefa kampiga mtu Dalis kaeka gambani. Kama isingekuwa hajampiga Dalis pale, ule mpira usingefika kwa Ogojefa. Akatoa faulo, sawa. Jambo lingine ambalo nikasema kama nikaweko tena, hafai kuwa refari wa aina yoyote hata kwenye Ndondo Cup. Amenyosha mkono juu, na sisi wataalamu, sisi ni yani sisi sheria za FIFA ziko kifuani kwetu, tunazifahamu in and out.
Mnazifahamu.
Mimi mpaka mtoto wangu wa mwaka mmoja na nusu anajua sheria za FIFA.
Mwaka mmoja na nusu.
Anaitwa Sabri, anajua ni sheria za FIFA. Ukinyoosha mkono ni indirect kick pale. Indirect kick ina maana uanze mpira na wachezaji wawili. Lakini Chama kaweka pale, kapiga mpira peke yake pale. Unaenda kufunga goli, inaenda kufunga goli na goli lenyewe linafungwa, mpira umetoka nje. Referee anaweka kati. Sasa ile ni hatari.
Lakini pale si golikipa wenu angeuacha tu utoke.
Ukuto kuacha, kuto kuacha hata lingekuwa goli kwa si wanasheria wa FIFA, ile sio goli.
Lile sio goli.
Sio goli kwa sababu sheria imevunjwa. Lakini kashangaa anaita kati, mpira unaendelea. Sasa mimi nikaa nashangaa, yani nasema kwa sababu kuna chama cha marefari, kuna bodi ya ligi. Hao watu viongozi wa bodi ya ligi hawaoni ya madudu au na wenyewe, kwa sababu ifike hatua sasa tuanze kuchunguzana kwamba kina Almas Kasongo nyinyi na nyinyi mmeshapitia ama nani ama mafunzo ya urefari, kwa sababu huwezi kumkagua mtu kama refari mbovu na wewe bila kupitia mafunzo. Au from nowhere tu umetoka sehemu kwa umegombana nani, umeandika CV zako kupata CEO wa bodi ya ligi, basi lazima tuongoze na vitu vya kisheria za mpira. Na ndio maana nimezungumza kitu kimoja, tunawafuata watu walioendelea. Italy tunaona wana kamishina yao inasimamia masuala ya mpira. Ukienda ovyo unakamatwa, unatiwa ndani pale. Yaani mchezaji ukionekana na mchezaji umeshiriki kupanga matokeo ni ndani moja kwa moja.
Kwanza ukatumikie.
Kuna miaka ya nyuma Juve ameshuka daraja, na kuna watu ambao kama hawana habari au hawajui hawa Marseille yani ya Ufaransa wanaisifia, lakini Marseille ilishakumbwaga na mkumbo huo nani katika mwaka 1986 mpaka kuelekea 88.
Kuna bosi mmoja, kuna mamba mmoja alikuwa anaitwa Bernard Tapie, watu wamjui au nani Machagamba anamjua.
Mimi simfahamu.
Umfahamu Bernard Tapie? Alikuwa ni waziri katika serikali ya Ufaransa. Yule alishiriki katika upangaji wa matokeo ya nini? Wale Marcelo. Golikipa alikuwa Bruce Grobbelaar, nani alikuwa raia wa Zimbabwe. Raia wa Zimbabwe ambaye alicheza Liverpool. Yule naye alienda ndani. Bernard Tapie alitolewa kwenye waziri akatiwa ndani kwa sababu upangaji matokeo. Ndio maana tunachozungumzia kwamba ifike hatua sasa, ifike hatua Wizara ya Michezo hii kuhusiana na BMT kuwe na chombo maalum ambacho kusimamia hizi kashfa hizi. Akionekana refari hafai, watu wamchunguze. Ikionekana kama kuna dalili za rushwa, apewe kesi ya jinai, aende kuuzia Segerea. Tukiwafunga marefari watano au sita, ligi yetu itaimarika, itakuwa kubwa.
Kulingana na haya ambayo yanaendelea, nye baada ya kupoteza dabi, kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wameshapoteza matumaini kabisa na ubingwa. Wewe ni mmoja kati yao au unaamini bado?
Hawa hawajui mpira, hawa wana roho nyepesi. Na ndio maana tumesema wenye roho nyepesi, sababu yani mwaka huu watupishe. Sisi tuna roho ngumu na tunakwambia bado tuko katika njia za ubingwa, na vile vile mpaka msimu unamalizika sisi Simba atakuwa bingwa.
Sasa wanasema kabla ubingwa kuanza, 50% anapewa Simba, 50% anapewa Yanga. Nye mmeshindwa kumsimamisha mpinzani wenu, anasimamishwa na nani?
Sio kusimamishwa. Yani yule yani wale yani Yanga nakwambia Samsia, toka mechi na Ken Gold Yanga ni mgongoni mwa refari.
Mgongoni mwa refari.
Mechi na hawa nani, mechi na JKT Yanga mgongoni mwa refari.
Ukisema mgongoni mwa refari unamaanisha nini?
Na maana yani mwamuzi anakuja na mambo yake.
Yaani yeye ndo ane,
Anamchomoa mtu mmoja pale, kama mechi na JKT achomoa mtu mmoja tap, kadi nyekundu, tuondoke, kaa pembeni pale, watu wafanye biashara.
lakini ile si kwa sahihi ile.
Usahihi, lakini mbona kuna alafu anafanya Aucho, kuna alafu anafanya Aucho. Umeshamuona Aucho kashapata kadi nyekundu toka kaingia nani Tanzania. Alafu kafanya Aucho. Hata Azam TV ile mechi ya juzi ile Mesia. Alafu kafanywa Yusuf Kagoma, lakini Azam TV hajarudia ile tukio lile. Ina maana alafu kuna alafu anafanya Aucho ni alafu mbaya zaidi, atakiwa kila mechi apate kadi nyekundu.
Kwa hapo kinachohitajika ili Simba awe bingwa nini kifanyike kwanza?
Sisi kwanza, na ndio maana ukija kwenye kijiji cha Mwembe Simba tunatoa yale mapungufu ya marefari. Simba hatuhitaji kubebwa sisi. Simba tunataka fair play, kwa sababu sisi kucheza fair play tumewekeza watu wa maana pale.
Sasa wanasema kama mkihitaji fair play, ile ya Dodoma Jiji pia haikuwa penalty.
Ya Dodoma Jiji, angalia kasi ya yule jamaa, yani angalia kasi. Unajua ndio maana nakwambia umekutana na mwanasheria ambaye anajua sheria za FIFA.
Ndio.
Angalia kasi ya yule beki alienda kwa nani yule Salim Oza.
Kucheza.
Kasi yake aliondoka naye pale. Alafu alivyoseleleka, angalia miguu imeanza kucheza, miguu ya Shabalala ndio ikaenda kucheza mpira. Na kama ungekuwa amecheza mpira ule mwelekeo ule ungebadilika, ungekuwa umeenda kule pembeni, usingeenda kutokea katika kibendera cha kona. Ndio maana mimi ninavyoangalia mpira naangalia kwanza timu 11 ya Simba, wachezaji 11 ya Simba, naangalia wachezaji wa timu pinzani, alafu naangalia mapungufu ya marefali. Ndio maana unaona katika hizi mechi unakuta refari anakuwa ni mtu wa gharama katika mambo ya refari.
Tunarudi pale pale ili sasa ichezeshwe kwa haki, mnahitaji nini kwa kifupi
Jambo la kwanza, kuna waamuzi wa Sudani ambao walikimbia vita Sudani. Wengi zaidi ya asilimia kibao waamuzi wa Sudani wapo hapa ndani ya Dar es Salaam hapa. Wapo tu. Kuna mmoja wapo alichezesha mechi ya Simba na Azamu, yani Lazimeni, akachezesha mechi nyingine ya nani, akaa Lazimeni mechi ya Tabora na Simba mwaka jana. Wapo waamuzi wale pale. Kwa nini tusio tunachukua waamuzi wa nje? TFF hizi hela zenu mnazopewa na FIFA mnazifanyia kazi gani? Kwa sababu nyinyi ndio watu wa kusimamia mpira. Na hamwezi kuja kwenye media mkazungumzia kama nyinyi ndio mmeshawishi mashindano ya AFCON yaje katika ardhi yetu. Ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wale ndio wamepiga pressurize, tumepata huu uwakilishi, yani uandaaji wa mashindano. TFF hizi hela mnazifanyia nini? Hela za FIFA mnazifanyia nini? Nyie mmekuja kwa sababu ya kusimamia mpira. Mkiona kuna malalamiko, toeni fungu la hela, pelekeni nje, tuleteni waamuzi tuangalie.
kutoka nje?
Tuondoke na huu utata huu. Au ikiwezekana kuweni na chuo cha waamuzi ambao mnakisimamia nyie TFF. Ina maana kibolonga mtu anapelekwa mpaka ndani.
Huo ndio ushauri wako wa mwisho.
Ndio ushauri wangu mimi wa mwisho. Na mimi napenda kuambia wana Simba wote kwamba bado tupo katika mbio za ubingwa. Hatuwezi kuondolewa katika mbio za ubingwa kwa sababu hata hawa wanaotufunga tumegundua kwamba ni mgongoni mwa marefali wao wa kupanga. Sisi tupo katika reli na bado tunaendelea. Na kama kesho kuna game la JKT Tanzania, mechi ni ngumu.
Mechi itakuwa ni tough game, lakini kwa uwezo wa wachezaji wa Simba na wakiamka salama tutapata nini? Tutapata mafanikio, tusikate tamaa.
Basi mimi nashukuru sana.
Asante, asante, asante.